Naam, hali gani wanamichezo popote ulipo, hii ni Ima Digital TV kwa habari mbalimbali za kimichezo. Ni kuombe ubonyeze neno subscribe, utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wapo kwenye maandalizi mazito kuelekea katika mchezo wake mataifa ambapo watakuwa kikiminya dhidi ya timu ya Vipers kutokea pale nchini Uganda, ambapo mchezo huo utapigwa katika uwanja wa nyumbani wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, inazungumzia uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa, ambapo mchezo huo utachezwa siku ya tarehe 7 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2023. Mchezo wa awali tulishuhudia Simba Sport Club akipata ushindi wa bao 1-0 akiwa ugenini kule nchini Uganda katika uwanja wa St Mary Stadium. Vipers walikubali kupigwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa safari hii Vipers yupo katika ardhi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, ataweza kuchomoka? Na kama tunavyojua timu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanavyokuwaga wa moto wanavyokuwa katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa, japokuwa dhidi ya Raja Casablanca walichemka katika uwanja wa nyumbani, walipigwa mabao 3-0, ila safari hii tunatumaini bwana Simba Sport Club watakwenda kutupa matumaini yote wana Simba na kuweza kuzinyaka alama tatu muhimu kutoka kwa timu ya Vipers. Na kama unavyojua timu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanazihitaji alama tatu muhimu kutokea kwa timu ya Vipers. Kama unavyojua malengo ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kwenda kushiriki nusu fainali ya michuano hii ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, ambapo katika michuano hiyo Simba Sport Club ndio wakilishi kutokea hapa nchini Tanzania. Hivyo basi na kama naona wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba hivyo wanavyoitamani mechi hiyo dhidi ya Vipers siku ya tarehe 7 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2023. Sasa kufuatilia Ima Digital TV kwa habari mbalimbali za kimichezo, nikombe bonyeza neno subscribe hapo chini, tumejihakikishia moja kwa moja kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo.